Kwa hivyo na nyinyi ndio mtaamua, nyinyi ndio mtaamua jabana. Uongozi ya Kenya, Wakenya wataamua, si namna hiyo? Na Wakenya wataamua kulingana na maono ya kila mtu na ile track record mtu ako naye na ile agenda mtu ako naye, ama namna gani? Tuko pamoja? Yes. So kuna watu wanafikiri watatuchezea karata ya kamari, Kasongo must go, alafu ati wapite. Hapana, hapana, ikae namna hiyo. Tafuteni sera bwana. Ati watatuchanganya, ati wakuje tu waimbe hapo, one time Kasongo, must go, sijui nini, ati alafu wapite. Watapita namna gani? Na vile tuko macho. You have to do the difficult task, my friend. Utuambie wewe cost of living, how are you planning to reduce the cost of living? Mtuambie. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee. Tuendelee na kazi. Mnasema niunganishe Wakenya. Nijenge barabara. Tujenge mashule. Tuendelee na SHA. Niendelee na housing. Tutoe watu kwa vitongoji duni. Kila mtu aishi mahali pazuri. Tuunganishe Wakenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, nione tuendelee. Wale majamaa wengine nyinyi mnajua mpango wako naye, sera wako naye, ajenda wako naye, mpango wako naye. Hata sitaki wasukume sana, eh? So asanteni sana. Sasa so nafikiri tumefikia tamati, eh? Kuna jambo ambayo hawa viongozi wameniuliza. Hawa ndugu zangu wa TIPK wamesema wako na mahali wanalipa rent kule Mombasa. So mimi nitatafuta viongozi wetu wa kutoka Mombasa, Omar Hassan Joho na wengine kina Omar hapa, kina Hassan Joho, Abdul Samad na wengine. Mimi nitatoa mchango wangu wa milioni 50, wajaze, wapange hiyo maneno. Na pia ule mtu wangu wa kutoka Rift Valley na kutoka ule mtu wangu ule jamaa huyu amesema tujenge mahali pengine pa kufundisha kule Western Kenya, mahali ya kufundisha walimu wa dini na walimu wale wengine wa madrasa, tupange na kule nyumbani. So nyinyi, wewe utapanga na mimi tutaongea tukielekea nyumbani kule. Hii barabara sasa imetengenezwa ya Mau Summit itakamilika next year, tutakuwa tunatembea haraka haraka, na nitakutafutia milioni 20, mtafute mahali tutajenga pale. Bas, ndugu zangu Waislamu, tumekubaliana. Si mkirudi nyumbani mtasalimiana nyumbani, mtapeleka salamu zetu. Mimi nawatakia heri jameni, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awajalie, Mungu awapatie maombi ya mioyo yenu, abariki taifa letu la Kenya, atubariki sisi zote. Na mnapoondoka sasa, hata na nyinyi niwaulize, yaani mnafikiri ya kwamba mnaweza kuja hapa kwangu alafu mtoke?